Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama ambavyo tunafahamu kwamba siku ya jana umechezeka mchezo wa Ligi Kuu NBC Tanzania, ni kati ya Azam FC dhidi ya Coastal Union FC, mchezo ambao umemalizika kwa timu ya Azam kuibuka na ushindi wa mabao 3-2. Lakini mchezo huo ulikuwa na matukio kibao. Nikisema matukio kibao nadhani tunafahamu. Kwanza ni kuchezwa kwa dakika zaidi ya zile ambazo zilistahili. Dakika zilizochezwa jana ni zaidi ya dakika ambazo wengi walitarajia. Hilo ndo jambo kubwa linalozungumzika sasa. Tukiachana na kipigo cha mwamuzi, maana mwamuzi jana amepigwa baada ya mchezo. Wachezaji wa Coastal Union walimfuata mwamuzi na kumpiga na viatu, wengine wakamrushia maji, chupa za maji, vurugu kama hizo. Hayo nadhani kamati ya masaa 72 itaweza kuyapitia matukio hayo na kutoa adhabu mwamuzi kupigwa na wachezaji baada ya mchezo. Sasa sisi tutakachoenda kukiangazia sio mwamuzi kupigwa. Sisi tutakachoenda kukiangalia ni kilichosababisha mwamuzi anapigwa. Je, wachezaji wa Coastal Union walikuwa sahihi? Japo kisheria hairuhusiwi, hata kama mwamuzi amewaonea, amefanya jambo ambalo ni nje na utaratibu na sheria na kanuni, kamati husika na wahusika wa mpira ndio wanapaswa wafanye vile. Viongozi wa juu zaidi ndio wanapaswa wafanye matukio, wanabidi wayatolee maamuzi, sio wao wafanye tukio kama hilo. Wanabidi watolee maamuzi tukio kama hilo, lakini sio wachezaji kuamuamua tu kumwadhibu mwamuzi. So tukio hili limekuwa ni kubwa sana kwenye mitandao, wachezaji wa Coastal kumpiga mwamuzi wa mchezo baada ya kuchezesha dakika 101 za mchezo. Sisi tutaangazia zaidi kilichotokea hadi haya mambo yanatokea. Mchezo wa Azam dhidi ya Coastal Union ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa ni funga ni kufunge, funga ni kufunge. Timu ya Coastal Union ndo walianza kufunga bao. Walifunga bao mapema kabisa. Baada ya kufunga bao likaja kurudishwa. Yaani Azam akasawazisha. Maabad alifunga bao, James Akaminko akarudisha. Yahya Zaidi akafunga bao la pili, ikawa ni 2-1. Sasa katika dakika 45 za mwisho kabisa za mchezo ndipo mchezaji Hamad Majimengi akapiga bonge la fantastic goal, shuti la mbali kabisa lilomshinda Ahmada, goalkeeper wa Azam. Scoreboard ikaandika 2-2. Mwamuzi wa mezani akaongeza dakika 4. Yaani ilikuwa dakika 90 zikaongezwa dakika 4. Dakika 4 zikaisha bila timu zote kufungana, bado ni 2-2. Lakini katika zile dakika 4 timu ya Coastal Union walipoteza sana muda. Wachezaji wanajidondosha, yani kama Waarabu yani. Wanajidondosha, wanapoteza muda, goalkeeper anajidondosha. Yani goalkeeper akawa anajidondosha katika matukio ambayo hata hayaeleweki, akapoteza muda. Sasa mwamuzi akalikoroga naye. Mchezo ukaendelea, sio dakika 4 zile za nyongeza, mchezo ukafika hadi dakika ya 98, yani 4 za ziada, bado mwamuzi hajapiga filimbi kwamba mpira umeisha. Ikaenda 100, ikaenda dakika ya 99, Azam wakapata bao, Coastal wakachanganyikiwa. Mchezo ukaenda hadi dakika ya 101, yani kutoka dakika 4 za nyongeza hadi kufikia dakika 11. Ndio jambo ambalo liliwastaajabisha timu ya Coastal Union hadi kufikia kufanyia vurugu mwamuzi, yani kumtwanga ngumi. Wengine rusha ngumi, wengine warusha viatu, wengine wakarusha chupa za maji, jambo ambalo kamati ya masaa 72 italizungumzia zaidi. Jambo kubwa linalozungumzika, je, kwa nini mwamuzi aliamua kuendelea na zile dakika? Kwa sheria ya kombe la dunia mwaka huu 2022, mashindano yanayoendelea huko nchini Qatar ni kwamba ikitokea wachezaji wamepoteza muda, ikitokea wachezaji wanabadilisha, yani kuna ile mchezaji anatolewa mmoja anaingia mwingine, sasa kuna yule mmoja anakuwa anatembea taratibu taratibu ili apoteze muda. Ikitokea goalkeeper analala bila sababu, ikitokea wachezaji wamedondoka chini, labda mchezaji kaumia anafanyiwa matibabu, ikitokea mchezaji uwanjani akalala naye bila sababu, ikitokea dakika zinaenda kuongezwa, labda mchezo ukasimama kwa sababu yoyote ile, yani mchezo ukisimama kwa sababu yoyote ile, Ubao hautoendelea kusoma dakika.
Yani kupotezwa muda, iwe kwa golikipa, iwe kwa wachezaji, iwe kwa mwamuzi mwenyewe, iwe kwa vurugu zozote zile, zile dakika zote ambazo zitakuwa ni ndani ya uwanja, yani mchezo unaendelea, zile dakika za watu watakazoamua kupoteza bila ya kusema kwamba labda wanapoteza kwa kupiga pasi, zile dakika zitaongezwa katika muda wa nyongeza. Yani wameongeza dakika 5, lakini zile ndani ya zile dakika 5 yametokea matukio ya kupoteza muda na mpira hauchezwi, basi zile dakika zitaongezwa kwenye zile dakika za nyongeza, kwa mchezo utaendelea mpaka dakika 45 za kwanza zihesabike zimekamilika 45 na dakika 45 za pili zihesabike zimekamilika 45. Hiyo ni sheria mpya, lakini ni kwa ajili ya kombe la dunia. Lakini kwa sheria ya zamani zikiongezwa dakika 4 zikifika, haijalishi wachezaji zile dakika zote 4 mpira haujachezwa, wameamua kupoteza muda, lazima filimbi ipigwe na mpira uishie hapo. Sasa mwamuzi wa jana kama alitumia sheria mpya ya kombe la dunia basi alikuwa sahihi, lakini kama alitumia sheria za zamani basi alikuwa na makosa. Lakini kiukweli ni kwamba sheria inayotumika ni ya zamani, so mwenye makosa ni mwamuzi. Hii ni kwa mujibu wa kipyenga cha mwisho. Mwenye makosa ni mwamuzi. Umeongeza dakika 4, mchezo unauchezesha dakika 15 zaidi, dakika 11 zaidi. Na ukitazama hata golikipa muda aliopoteza sio zaidi ya dakika 2 au dakika 3, lakini unaenda kuongeza zaidi ya dakika 7. Hili ndio jambo ambalo liliweza kuzungumzwa hadi likapelekea wachezaji wa timu ya Coastal Union kumpiga mwamuzi. Soka la Tanzania bado limekuwa na mambo mengi. Wengine wanadai kwamba mwamuzi huyu ni kama alibeti au alipewa pesa ili angalau Azam aitafutie ushindi. Ukitazama bao la ushindi la Azam limefungwa dakika ya 99. Yaani mchezo ulistahili kuishia dakika 94, lakini mwamuzi akaendelea na mchezo akaruhusu uendelee. Azam wakaja kufunga bao dakika ya 99. Yaani wamefunga bao muda ambao sio stahiki kwa mujibu wa sheria za nyuma. Ukitazama sheria ya kombe la dunia bado haijaathirika na sheria za nyuma, bado sheria ya kombe la dunia haiingiliani na sheria zinazotumika sasa. Sasa hivi Tanzania katika ligi bado zinatumika sheria za nyuma. Hii sheria mpya ya kombe la dunia bado haijaanza kutumika Afrika. Kwa hiyo kivyovyote vile mwamuzi alikuwa na makosa kuchezesha hadi dakika 101 na wakati mchezo ulipashwa ishie dakika ya 94, na Azam wakaja kupata bao la ushindi dakika 99 nje ya muda ambao watu wengi walitarajia, na hiyo ndio iliyosababisha tukio la mwamuzi kupigwa na wachezaji wa Coastal Union. Japo kisheria wachezaji na timu kwa ujumla itapata adhabu kwa sababu wamejichukulia sheria mkononi. Hairuhusiwi hata katika sheria za nchi. Kuna mtu kakosea, kamshtaki sehemu anakostahili kushtakiwa, au mamlaka yenyewe kama linatazama hilo litatoa maamuzi, lakini wewe hustahili kumwadhibu mtu kwa mikono yako, yani kujichukulia sheria mkononi. So hayo ni makosa ya mwamuzi kuchezesha zaidi ya muda, lakini pia na wachezaji walikosea kumtwanga mwamuzi. Wachambuzi wengi wa hapa Tanzania kila mmoja anamlalamikia anayeona ni sawa. Wapo wanaomlalamikia mwamuzi na kuna wale wanaolalamikia wachezaji wa Coastal Union kwa tukio walilofanya. Hapa ni kusubiri kamati ya masaa 72 ni kipi itakifanya, lakini kwa usahihi Azam walipata bao nje ya muda, so lile bao tunaweza kusema sio bao halali, lakini pia na mwamuzi naye alichezesha zaidi ya muda ambao ulistahili. Ndo hayo, lakini pia na Coastal walichokitenda ni makosa. Ndo hayo yalijiri katika mitandao baada ya mchezo wa jana. Asante.